Cha Waefeso mlango wa 6, Waefeso 6 mstari wa 10, Waefeso 6 mstari wa 10 mpaka ule wa 20. Nasoma kwa msaada wa Mungu. Biblia inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kupigana, mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza hayo kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria ya haki kifuani na kufungiwa miguu utayari upatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ni neno la Mungu, na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Pia kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili, ambayo kwa ajili yake mimi ni mjumbe katika minyororo, hata nipate ujasiri katika hiyo kunena jinsi ipasavyo kunena. Amen. Haleluya. Bwana apewe sifa. Wapendwa watu wa Mungu, ni mshukuru Mungu sana kwa ajili ya kutupa neema ya siku ya leo ambayo ametukusanya hapa kwa ajili ya kusudi lake. Namshukuru sana mchungaji kiongozi wa usharika huu. Amekuwa baraka kwangu na amekuwa mshauri na amekuwa kama baba kwa siku chache tu ambazo tumezoeana tangu nilipopangwa hapa kuwa mhudumu wa Nuru ya Injili, mimi pamoja na wenzangu watatu ambao mmoja wetu hajaweza kufika kwa sababu ameuguliwa, lakini kama alivyosema mchungaji ataweza kufika, lakini wenzangu wawili tuko nao. Mchungaji tangu nilipopata taarifa nilikuwa nimepangwa hapa, nililazimika kumtafuta kuwasiliana naye kwa ajili ya kutaka ushauri wa mambo fulani ambayo yalikuwa kidogo nahitaji msaada wake. Tangu tulipowasiliana, mchungaji alinishauri vizuri kama mchungaji mkongwe katika huduma, lakini alishauri pia kwa kujali, akaniongoza vizuri. Na kwa kupitia neema hiyo ya maongozi yake mazuri, hatimaye nikaweza kufika hapa. Baba mchungaji, Mungu akubariki sana. Amen. Tumefurahi jinsi ambavyo tumepokelewa na usharika kwa upendo, upendo ambao tumeuona kwa mchungaji, na tumekuwa na muda wa mazungumzo ambayo yamekuwa baraka kwetu. Tukiangalia ni jinsi gani tunaweza kutumikia lile kusudi tuliloitiwa hapa na kuondoka na ushuhuda mzuri kwamba tuliweza kufanya. Na mchungaji ametupa mwongozo mzuri kwamba kila siku jioni tutakuwa hapa kwa ajili ya semina, lakini kila siku asubuhi tutakuwa kwenye nyumba za washarika kwa ajili ya maombi na kujua hali za washarika pia. Kubwa tukiendelea kuwahimiza watu wasikate tamaa, waendelee kumtafuta Mungu kwa bidii na kuhudhuria ibadani. Bwana Yesu apewe sifa. Imani yangu kwamba tutapata ushirikiano mzuri kutoka kwenu, kwa sababu inagharimu muda, nguvu kidogo na moyo kujitoa kwa ajili ya kazi hii. Kwa hiyo tusipopewa ushirikiano tutajisikia kuumia sana, na tunahitaji ushirikiano wa watu wa Tela kwanza Kutupokea kwa upendo kule majumbani. Usiwaone watumishi afu kaamua kusepa zako au ukajifungia ndani ukasema mwambie hayupo. Japo sio nyie. Wababa wengi wanapenda mwambie sipo. Basi tunaomba wewe utakayeambiwa mwambie sipo, tunongoneze tu kwamba yupo lakini ameniambia niwaambie hayupo. Japo haitatokea hivyo. Lakini kitu kingine, mahudhurio, basi tujitahidi kila siku jioni tuwe hapa kwa ajili ya semina na maombi. Bwana apewe sifa. Mkifanya hivyo mtakuwa mmetutia moyo wa kuendelea kutumika pamoja nanyi. Lakini mtaleta heshima pia kwa usharika wenu kwamba tutatoa taarifa tulipokelewaje pale Tela. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo watu wote uje. Hata kama umetoka kunywa kitochi, pitia hapa kidogo. Kama tunaelewana nipungie mkono. Hata mkinuna. Kwa hiyo muje kwenye semina. Bwana apewe sifa. Muje, tunaombea Mungu na tunawasihi sana mfike. Lakini wapongeze sana watu wa Tela kwa kazi nzuri ya Mungu mnayofanya. Nilikuwa namtania mchungaji nilipoingia nikamwambia, yani ukiingia Tela bwana, vumbi linaishia hapo getini. Ukiingia huko hata sauti ya kiatu inabadilika, inaanza kulia kwada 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 kwada. Kwa sababu umeweka paving nzuri huko nje, mmefanya maendeleo mazuri. Kanisa lenu na usharika wenu unaonekana ni usharika wenye watu wanaojua kumtumikia Mungu. Katika hilo hongereni sana, na kila mtu, kila unachokifanya kwa ajili ya Bwana, Mungu atawabariki. Tunaombea Mungu utumishi wenu uendelee. Bwana apewe sifa. Asa leo ni mavuno, lakini ujumbe ambao tuko nao wa Nuru ya Injili, sasa kumtambulisha huyu anaitwa Joseph. Joseph atupungie tafadhali. Mimi nimetoka usharika wa Engarenairobi. Ukiingia kwenye mtandao hapo ukiandika Engarenairobi, huko Umasaini huko hakuna mshare kama huko. Kule huyu anatusaidia ibada zetu, anaziweka, anazirusha. Ukiingia YouTube ukiandika Engarenairobi utaweza kuona ibada yetu ya leo na ibada zingine. Lakini ukiandika pia Tumaini Tarimo unaweza kuona ibada yetu ya leo, na Joseph Dionis ndio anaturatibishia hilo. Bwana asifiwe. Ujumbe wa Nuru ya Injili. Ujumbe wa Nuru ya Injili ni maisha ya ushindi katika imani na vita ya kiroho. Maisha ya ushindi katika imani na vita ya kiroho ndio ujumbe wa Nuru ya Injili. Na neno kuu linalotongoza ni hili la Waefeso tulilosoma mlango wa 6 mstari wa 10 mpaka wa 20. Ningependa kuzungumza kidogo kabla sijaingia kwenye somo la mavuno. Kwa hiyo tumetumwa na diocese. Tuko hapa kwa niaba ya askofu anayeratibisha programu hizi za Nuru ya Injili, ni msaidizi wetu wa askofu. Kwa hiyo tumetumwa tukawaambie washarika ya kwamba maisha ya imani ni maisha ya vita. Kwa hiyo inahitajika mtu kuwa imara ili aweze kushinda. Maisha ya Ukristo ni maisha ya vita, vita dhidi ya Ibilisi. Kwa hiyo tunatumia neno hili la Paulo analoelezea habari ya umuhimu wa mtu mwenye imani. Kwanza kwenye ule mstari wa 6 wa 10 anasema mzidi kuwa hodari katika Bwana. Anatumia neno la kijeshi, uwe hodari. Uwe hodari maanake uwe makini, uwe imara, uwe na taaluma, utaalamu wa kumjua vizuri adui yako, na uwe na maarifa ya kumwataka, na uwe na uwezo pia wa kujilinda. Kwa hiyo uwe imara, uwe hodari, usiwe legelege, usiwe Mkristo legelege.
Uwe warrior. Ukiwa Mkristo legelege, adui atakuchezea. Lakini kitakachokufanya uweze kuwa imara, ujivike uweza na nguvu zake. Neno nguvu kwa Kigiriki ni dunamis, ambalo tafsiri yake ni nguvu, ni force. Nguvu ya Mungu iwe ndani yako ikuforce kuomba wakati ambapo umechoka, ikusukume kwenda kanisani wakati ambapo unajisikia kukata tamaa na ibada, ikusukume kumtolea Mungu wakati ambapo watu wengine wanasema hey, wamezidi, wamezidi, kila siku tu michango tu hey. Uwe na nguvu ya Mungu ndani yako ambayo itakuwezesha kushinda roho za kutangisha tangisha. Kili neno nguvu kutoka asili ya hili neno dunamis linamaanisha miraculous power, nguvu ya kimiujiza. Uwe na nguvu ndani yako ambayo itakuwezesha kuvuka mahali. Alafu mtu akikuuliza hivi yule mtoto wako ilikuwaje kwaje mpaka akafika chuo kikuu, ushindwe kuelezea. Kwa kuna nguvu ambayo imekuwezesha hata wewe kuelezea uwezi. Power, miraculous power. Kwamba kuna mahali Mkristo akili yake itafika mwisho, pesa yake itafika mwisho, ndugu zake watakuwa kwazo kwake, atakosa msaada pengine hata kwangu mimi mwinjilisti au mtumishi yote. Ili uwe na hiyo nguvu, uitumie hiyo nguvu sasa ambayo inazidi nguvu ya fedha na nguvu ya madaktari, uvuke. Uvuke bila pesa yako kuliwa na mtume na nabii. Uvuke bila kutapeliwa, uvuke bila kudhalilishwa. Kwa hiyo unatakiwa uwe na nguvu. Hallelujah. Lakini tafsiri nyingine ya hili neno inasema ability, abundance, might. Yani hii nguvu anaosema ni uweza maradufu. Uwezo. Okay. Kuna tofauti ya uweza na uwezo. Tumejitahidi, tumefika mwisho wa uwezo wetu, lakini uweza hauna mwisho. Mungu ni mweza, mwanadamu anaweza. Mungu ni mweza, mwanadamu ana uwezo. Mungu ana uweza. Haleluya. Huo ujumbe wa muhimu sana ambao tunataka Wakristo kwamba tujipange for the coming year, mwaka unaokuja. Lakini anasema tafsiri nyingine ile neno nguvu ambao diocese inataka Wakristo wake mwaka unaokuja wawe na nguvu. Nguvu gani? Force itakayo wa force kutumika, itakayo wa force kuomba, itakayo wa force kwenda kanisani bila kuzuiliwa na kitu chochote. Nguvu gani? Miraculous power, nguvu ya kimiujiza ya kuvuka mahali pasipovukika bila vitendea kazi ambavyo vinatumika kibinadamu, avuke kimiujiza mahali. Diocese inataka watu wawe na huo uwezo. Abundantly might, uweza, watu wawe na nguvu, uweza juu ya mambo yasiyowezekana. Lakini nguvu nyingine, tafsiri ile neno nguvu ambayo tumepewa ujumbe tuwaletee ni strength violence, yani uwe na uwezo wa kuparangana. Haleluya. Mkristo wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini, kutoka sasa tukimaliza kufundisha kwenye hili jimbo la Kilimanjaro Kati, kuanzia wiki inayoanza tunataka Wakristo wawe na nguvu ya kuparangana na mapepo kwa nguvu walizonazo wao, nguvu ya kufight vita kwenye ndoa, ufight, uhakikishe unaishi kwa ajili ya Bwana, unaishi kwa ajili ya Bwana kwa ajili ya watoto wako, unaishi kwa ajili ya Bwana kwa ajili ya kanisa lako, unaishi Ikitokea vita na wewe uparangane, usiwe Mkristo tegemezi wa kutegemea wachungaji, Mkristo wa kutegemea watumishi, Mkristo wa kutegemea mitume na manabii. Uwe na nguvu ya kujitabiria mwenyewe na kitokee. Inawezekana. Mwambie mwenzako inawezekana. Haleluya. Okay. Roho Mtakatifu nisaidie. Muda mchache, mambo mengi. Kwa nini uwe na nguvu? Kwa sababu mstari wa 12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Kwa sababu unashindana na falme na mamlaka, unashindana na mamlaka juu ya wakuu wa giza hili, unashindana na wakuu wa giza. Juu ya majeshi ya pepo wabaya, unashindana na majeshi ya pepo wabaya. Waona, unatakiwa uwe na nguvu kwa sababu kuna wafalme wanakuzuia, kuna wenye mamlaka wanakuzuia, kuna wakuu wa giza wanakuzuia, kuna majeshi ya pepo wabaya yanakuzongazonga, yanakupotezea muda. So you have to be strong. Unahitaji kuwa na nguvu. Miraculous power, internal force, the force of the Holy Spirit, msukumo wa Roho Mtakatifu. Uwe na nguvu isiyozuilika na uwe na nguvu ya kufight juu ya hawa maadui. Sasa hapa anasema juu ya wafalme na wenye mamlaka. Wenye mamlaka, ili neno wenye mamlaka kwenye Biblia ya Kiingereza wameandikwa powers. Ili tafsiri ili neno powers ni kwenye Kigiriki linatumika neno exousia. Exousia tafsiri yake ni power, authority, right, liberty, jurisdiction. Sasa anasema hivi, unaoshindana nao wana nguvu, na hiyo nguvu yao inatokana na mamlaka walionayo juu yako. Yaani kama ukoo wenu ni walevi, okay. Tafsiri ya neno powers au wenye mamlaka ni powers, maana yake wenye nguvu, authority wenye mamlaka, right wenye haki juu yako. Zaburi 11 mstari wa 3. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Yaani shetani ana haki na wewe kwa sababu ana kitovu chako. Yeye ndo amekupa jina, yaani umepewa jina la babu yako, afu babu yako alikuwa cha pombe. Yeye sijui ndo matambiko yote umefanyiwa. Kwa hiyo huko kwenu hakunaga msomi, hakunaga mtu aliolewa akakaa kwa mume kwa sababu gani? Kwa sababu ni nature. Kwa hiyo wana mamlaka, wana uhalali, wana uhuru juu yako. Asa njia ya kuwashinda ni only uwe tu na aina hii ya nguvu niliyokutajia. Hallelujah. Na hiyo tutaipata kwa damu ya Yesu. Sasa hiyo ndio focus ya dayosisi yetu juu ya watu wa Kilimanjaro Kati kwa kipindi hichi cha Nuru ya Injili. Muhudhurie kwenye semina, uliweke hilo kichwani, ujipange kuhakikisha ya kwamba unaweza kujitengenezea nguvu ya kukuvusha mahali ambapo kwa akili zako huwezi kuvuka. Kama tuko pamoja nipungie mkono. Nyewe wengine kwa nini hampungi? Kama tuko pamoja nipungie mkono. Amina. Tabasamu kidogo, mshike mwenzako mkono, mwambie Yesu anakupenda. Mwambie uko kanisani usivimbe sana. Kama umekuja na stress zako huko bana, mimi hakuna mtu anayehusika hapa kukupa stress. Hapa kazi yetu ni kukuondolea mzigo. Sasa unakuja tena hapa mnanuna mpaka unamnunia mchungaji. Okay, natania. Tunaendelea sasa.
Hope living